Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Unajua maisha ya mwanadamu yako sawasawa na maisha ya mnyama, kwa maana ya kwamba mnyama anaweza akafa siku yoyote, ndivyo alivyo na mwanadamu. Uhai wa mwanadamu na wenyewe unaweza ukaondoka kwa ajali yoyote au kwa siku yoyote, hata kama hauna uwezo wa kuzuia kifo, lakini kuna namna ambavyo ukiishi wewe unaweza angalau kuzuia kifo ambacho sio cha lazima kukupata kwa wakati huo. Hiyo nafasi unayo, tofauti na mnyama. Lakini unajua kuna mkandarasi mmoja ama fundi ujenzi mmoja ambaye yeye alijenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba yake ile, anajenga nyumba lakini ikaonekana nyumba kwamba ina kreki, ina mpasuko. Alichokifanya baada ya kuona kwamba kuna gharama kubwa kuanza kujenga upya na ni nyumba ambayo anatakiwa ikabidhi baada ya miezi miwili ama mwezi mmoja, alichokifanya alichukua mchanga akapiga plasta, akapiga ripo, akapiga ripo. Na ni kweli kwa kuwa ripo ilipigwa kwa umakini mkubwa, mchanga ulichanganywa na simenti kali sana, kweli ripo ilipendeza na nyumba ikapigwa rangi. Kwa hiyo akakabidhi jengo lile kwa mwenyewe, mtu aliyompa kandarasi, mtu aliyompa tenda ya kulijenga. Waka appreciate, walishukuru sana, wakakabidhiana. Na ni kweli ule mpasuko haukuonekana kwa sababu ulipigwa ripo juu yake, ripo nzuri tena imara sana, ya haikujulikana. Lakini kupigwa ripo kwa ukuta ule haikumaanisha kwamba ule mpasuko umetibiwa. Ripo ipo imeficha mpasuko, lakini mpasuko ule si kwamba umeisha. Mpasuko ulikuwepo na unaendelea kuwepo, na madhara ya mpasuko itakuja tu kwa sababu mpasuko upo, ripo haikutibu mpasuko. Ndivyo tulivyo watu wengi, wanadamu wengi tuko hivyo. Unajua, ukimfanyia mtu kosa fulani, ukimfanyia mtu tendo baya, ukikoseana na mtu, watu wengi wamekuwa wakifanya hivi baada ya kukoseana na watu au baada ya kukosea watu fulani, kwa kuziba yale makosa ili kusaulisha yale makosa waliokoseana. Wengi wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kuanza kutendeana mema. Anasaidia, anatoa msaada, anaanza kuwafanyia vizuri watu wa familia ile, anaanza kutenda matendo mema kwao, anajikaribisha karibu na wao, na baadaye inaonekana kwamba ukaribu unaonekana, baadaye inaonekana kwamba watu hao wamesikilizana, sasa wanatembea kwa pamoja. Ila naomba leo nikukumbushe kitu kimoja. Hakuna kosa la aina yote duniani ambalo linatibiwa na kutenda mema. Hapana. Kumtendea mtu jambo jema halikupewa mamlaka ya kuponya au kutibu. Kwa lugha nyingine, aidha kufuta kosa ulilomfanyia. Hata kama ungemtendea wema kiasi gani, hata kama ungemtendea wema unaozidi uwezo wake wa kufikiri, hakuna wema wowote duniani ambao mwanadamu anaweza kufanya wema huo ukaenda kufuta kosa ulilomfanyia mtu mwingine. Haiwezekani na haitawezekana, na huo wema haupo. Kosa ambalo umemfanyia mtu mwingine halifutwi na jambo lingine lolote isipokuwa kuliombea msamaha basi. Usijidanganye, usijipotezee muda kumfanyia mtu wema wema wema, kwamba wema ule utafuta, utaficha ovu au baya lililotendeka katikati yenu. Ni sawasawa tuna kupiga ripo kwenye ukuta, ila mpasuko uko pale pale. Unapomtendea mtu wema, wema upo, atakula, lakini ovu ulilomtendea bado lipo na linaendelea kuishi na bado litaleta madhara yake, hata kama sio katika ulimwengu wa nyama leo kwako ninyi wawili, lakini mbele ya Mungu baya hilo bado litaleta madhara yake. Lazima kubomoka kuwepo. Kwa hiyo ni kushauri kitu kimoja, kama liko jambo la aina yoyote, kama liko neno la aina Yoyote uliwahi kumnenea mtu au kumtendea mwingine baya, usitende wema ili kufuta baya. Cha msingi, ungama naye, ongea naye baya lile, ndo kujenga ile kreki, ule mpasuko unaopasuka. Mengine yote utakayoyafanya bila kuungama au kukaa chini kuyaongea ni sawa sana kupiga ripu kwenye mpasuko, ila mpasuko ukawepo pale pale, na siku moja itaanguka tu. Siku moja itaanguka tu. Usipoungama dhambi, usipoungama baya lolote, ipo siku tu hilo baya linakutafuna. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Mackems Swedi na ni DC Connect, The Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.